Wazazi ndo wanafanya tunatoka tunaenda kuolewa. Unapata mwingine ameenda kuolewa na 10 years. Juu ya nini? Juu ya wazazi wake wanampea pressure. Ukienda kwa nyumba unapata mzazi oh, eh. Inabidi utoroke kwanza uende kwa boyfriend. Eh. Sasa naona hapo hapo kwa boyfriend naweza kukaa na amani kuliko home.
Mm.
Na shida tu chakula hivyo. Unajishika hivi unajifikiria, unasema acha niende nivute bangi nipunguze stress. Cha masaa ya jaba ifike, niende nikule jaba nichoche ni kama najenga na ujengi. Kama nataka kusahau, kama ni wazazi wangu nataka wanitoke kwa kichwa, yani niwasahau tu hivyo. Naweza ingia kwa nyumba nikuwa mlevi, mtoto wangu, mama umetaka kunywa maji kali. Umetaka kuvuta zile fegi zako. Unapata hadi mtoto wangu anaanza kuimba, Mungu Baba hapo angalia mamangu, amen. Hivyo tu ni pombe.
So maji kali ni pombe. Eh.
Hadi nafika mahali unasema acha tu ukufe tu uondoke hii dunia tu juu. Ndo hao wazazi wameshakutenga.
So unafeel una wazazi.
Hadi saa hii hivyo ndo na feel hadi hivyo saa hii. Unaona ni kama umechukiwa. Yaani unabeba hiyo kitu na uzito.
Mm.
Chakula inakosekana, mnalala hivyo njaa.
Mm.
Nataka tu nisaidie pasi walai. Sana sana nataka unisaidie kwa food.
Mm-hmm.
Ndio nakwambia huwezi pata mtu anakubuyia chakula. Lakini za pombe, sigara, bangi utapata, lakini chakula, hebu ambia mtu nipe 50 bob ubuy mtoto wako chakula. Hakuna. Lakini mwambie nibaie jaba, atakubaia jaba. Ha.
Na ni huyo huyo tu anakubuyia jaba, hawezi kubuyia food.
Hawezi kubaia food.
Mm.
Hadi tumbo iwake moto aje hata kubaia chakula, lakini pombe atakubaia. Tumeenda kumedi pale kwa klabu. Unapewa, unaambiwa pewa. Pewa. Kiaonesha mtu uko njaa, mimi sina pesa ya chakula lakini ya pombe niko nayo.
Mama alikulea akiwa mlevi.
Mm.
Mm-hmm. Challenges gani ulikuwa unapitia when alikuwa mlevi?
Anaenda na kunywa, akuwa na dona anaweza tuacha kama ametupanga, kama hana atupangia, yeye ameenda kuseri, ameenda tu kujibamba. Lakini akikuja atasema gai, watoto wangu wamelala njaa. Tunakaza hapo hadi jioni bado.
Mm. Kwani nipe story please.
Hadi karibu nichomeke kwa nyumba tukiwa na brother yangu. Juu alikuwa ameenda tu ulevi.
Mimi sasa ni wa saidia mogoka, pombe na mafegi.
Mm. Mm-hmm. So hizo zote ulijikutaje kwa hizo story?
Mi mamangu venye walipass wote, nikaachiwa na brother ya babangu. Huu anko yangu alikuwa mzuri, no bibi yake hakuanga mzuri. Aliishi kutuchapa juu tuliachiwa nguo wawili. Aliishi kututesa, aliishi kututesa. Yeye anapenda watoto wake, lakini sisi hakuwa anatupenda. Sa akanichapa, akachukua hii waya ya stima, akanichapa, akanichapa, akanichapa hadi hiyo waya sasa inabaki kinidunga dunga. Kumbe the more hizo nini ziko zinanidunga, sasa hizo vitu zikabaki zinaanza kuoza. Kwenda shule watoto wakaanza kusema, hai, kuna kitu inanuka hapa. Imefika mahali hadi siwezi andika na siwezi toa hata siwezi inua mkono. Si class teacher wetu akakuja, kaniita, shida ni gani? Kwenda kuinua hivi mkono, akapata hii mkono yangu hapa imefura, nimejaa usaa. Kutoa hii sweta yote, kapata mwili mzima ni usaa. Kanipeleka kwa staff room. Kwa staff room kaulizwa, nikasema kila kitu venye kuendelea home jioni nikitokea shule. Siku moja headmaster akitaka kujua kama ni ukweli venye mu husema, kunifuata akapata nimetoka tu hivi shule, sijatoa hata bag kwa mlango, akapata nimepigwa kofi. Kwa nini jana ulisahau kuosha jug? Nikamwambia sikuona. Ati si nilikuwa hapo hivyo na chai, kwa nini hukuona? Akanichapa ingine. Sasa kwa hiyo harakati headmaster kuongea, yeye alirudi tu nyuma. Rudi nyuma, kesho yake kurudi shule akaniambia nipeleke children's home. Anko yangu akarudi shule, ikabidi akuje nitoe huko nirudishwe home. Rudishwa home, huyu mama tena tukaanza, akanianza tena. Siku moja akaniambiaje, nitakupiga nikuue jiko moto. Nikapata njia ya kutoka na nikatoka nikajipata Dandora. Dandora hapo ndo nilianza kuvuta fegi, Chavis, msi, kila kitu. Nilikuwa chokosh, sasa huko naishi dumping. Sasa hiyo nilikuwa class 6. Sasa nikajipata Dandora huko, sasa niko kwa matakataka tu. Mimi huko tu na stress, lakini kuna time bado nilikuwa na depression. Mimi depression nilijipata juu.
Hata niliishi kuja kufichwa, nilikuwa naambiwa ngo mamako tu wako. So mimi nilikuja kujua mamangu alipassingi nilikuwa na 7 years. So after hapo ndio nikajikumbusha, nikakaa hivi nikaimagine, ndio maana huu mama unifanyia hivyo juu mimi si mtoto wake. Sasa ni mimi niliishi tu kugrow na hiyo kwa akili yangu.
Trauma.
Yani sijaisahau.
Challenges gani umekuwa ukipitia sasa?
Mimi mtoto wangu wa kwanza nilifikiria nimeangukia mtu ananipenda juu sikupata hiyo mapenzi ya mama, mapenzi ya nani, nikafikiria huyu ni mtu mzuri. Kwa hiyo harakati nikapata na mimba mtoto wangu, akakuwa tunavurugana, ananitoa nje, nikuwa na mimba, nanyeshewa. Nikakuja nikazaa huu mtoto. Kumzaa pia ni shida tupu, kiroma, nini. Sasa hata nilikuwa nakunywa na nashikisha hata nasahau hadi kama nafaa kukula huu mtoto ama sitaki kujua.
Like ukikunywa kunanga stress, you feel vizuri sana. Inafanyanga unasahau shida ya saa hiyo yenye unapitia. Unaonanga sasa hata mtu anajaribu kuleta ujinga utampiga, hakuna mtu kama wewe.
Na zikikatika?
Ah, una reality na kugonga sasa. Unakumbuka reality na kugonga. Sikia uchungu utasema sasa kwa nini nikunywa? Lakini sasa ukikunywa unasikia vizuri aje. Hauna stress, unakanyaga hiyo barabara, unakatwalk, unatembea juu ya hewa. So ukikunywa you're just you and you and yourself.
Tuwe ni lala njaa ukiwa mlevi.
Hata ukumbukangi. Hata ukumbukangi, unakumbuka saa ngapi saa hizo na sio unasikia vizuri. Ukumbukangi. Hata sasa hiyo watu utaenda kwa utazurura uende kila mahali na ukishakunywa utapata huku kukunywa, ukunywe hapo patane na uende ukunywe hivyo hadi kesho. Zingine hadi kuna kucha tu.
Hauoni hiyo ni danger sana kutana na wale wabaya?
Sasa si hata uende kichwa ngumu sasa unaambia hata mimi kwenye mnaenda ndo naenda huko. Tuko pamoja.
Kwa hiyo
Unaona tu cycle.
nini ulikuwa unakosa sana until ukajikuta sasa umeingia kwa hiyo?
Food, diaper, hadi sometimes nguo, even pads mtu anaweza kosa.
Dem akikosa diaper anatumianga nini?
Si kitangari. Kitangari. Dress yako top utumii unamfunga. Mi nishaitumia. Juu sina diaper na sina mtu anaweza leta. Yeah, niko na tisho kadhaa ziko hapo. Sizo nazitarua hivi pieces mbili mbili.
Kuna time umejikuta ina depression?
Yeah, stress kila saa, sikuwa na get enough rest, nalialia. Sina mtu wa kulilia, I'm just alone, sina kwa kuenda. Hadi siwezi enda outside. Hata tu najicontain kwa nyumba. Unaona ni kaa like hadi dunia like hakuna mtu, unatamani tu hadi sometimes ukufe tu juu uondoke tu hizo mashida. Hufai kujudge anyone juu hujui ni nini anapitia na maybe ameshinda ki open kwa watu na watu wamsaidii. Yeah, so ukiona mdema anajiuza anafanya anything, hufai kumjudge. Akitumia any drug hufai kumjudge. Wewe hadi ndo unafaa kumuongelesha, unamsaidia.
Ungetaka Mungu akufanyie nini?
Naweza omba Mungu anitoe kwa hizi challenge zenye napitia, niache hadi mihadarati, yani nikae tu maisha normal kama venye mtu wa kawaida anafaa kuishi.
Mungu tu atusaidie tu.
How I pray that your destiny haitakuwa aborted. Bible inasema unaweza anguka 7 times na mara ya saba ufanye nini?
Uinuke.
Ustand. Neno ambalo ningetaka tu kuwaambia ni ya kwamba Mungu anataka kutimiza maono yako na ndoto zako na ile vision ambayo uko nayo. Lakini kuna jambo moja ningetaka ufanye, mtumikie Bwana. Tafuta sehemu, tafuta kile ambacho unaweza mfanyia Mungu, kwa sababu maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 37 verse 4 ya kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unapomtumikia Bwana atatimiza kila maono ambayo uko nayo. Kwa hivyo siri ya maono yako kutimia na ndoto zako kutimia ni kumtumikia Bwana. Na kwa hivyo leo ninawakaribisha muweze kumtumikia Bwana. Na labda uko hapo unasema mimi ni mwenye dhambi sana, siwezi mtumikia Bwana. Unasema nimefanya maovu, siwezi mtumikia Bwana. Kuna mambo ambayo unakumbuka, ukiyakumbuka unaona ni kama uko mbali na Mungu. Nataka tu kukuambia jambo moja. Paulo aliitwa akienda Damaska kwenda kutesa watu wa Mungu na kuua watu wa Mungu. Ukikumbuka stori za Rahab, Aliitwa akiwa ndani ya nyumba ya prostitution. Na kwa hivyo tunataka tu kuencourage mtu ambaye ananisikia ya kwamba wacha kujihukumu, wacha kuangalia yale mambo ambayo umefanya, anza kumtumikia Bwana, na unapomtumikia Bwana atakuondolea hiyo udhaifu yote ulio nayo, na ndoto zako na maono yako yatakuwa ya kutimia, kama vile kitabu cha Psalms verse 34 verse 4 imesema ya kwamba utajifurahisha kwa Bwana naye Bwana atatimiza haja za moyo wako. Na wakaribisha mumtumikie Bwana. Barikiwa sana. Niko na kitabu hapa ambayo nimeandika, ni kitabu mzuri, ni historia yangu, na hii kitabu itakusaidia sana, maana hii kitabu ni transformation. Hii kitabu ukinunulia mtu ako kwa pombe, ukinunulia mtu ako kwa clubbing, ukinunulia mtu ako kwa mambo ya drugs, hii kitabu itamsaidia kutransform, itamsaidia kuacha hayo maisha. Na hii kitabu ninaiuzanga 1000, na hii kitabu inanisaidia kuempower maisha ya vijana, inanisaidia kufeed watoto ambao nina feed. Na ukininunulia hii kitabu, mimi na wewe tunabadilisha maisha. Na njia ya kununua hii kitabu pia unaweza tumia link hapo kwa link, kwa bio, kwa link, na uweze kununua hii kitabu. Na pia unaweza ninunulia zaidi, maana ni ya kusaidia kazi ya Bwana, na ukifanya hivyo utakuwa umebarikiwa. Kwa hivyo nawakaribisha mtumie namba zilizo kwa bio muweze kunisaidia niweze kuendelea kufanya kazi ya Injili na kazi ya kubadilisha maisha ya watu wa Mungu. God bless you.